Chumba kizuri. Ehe.
Eh, umekipenda eh?
Eh, nimependa mazingira hapa yapoje?
Mazingira ya hapa kama ulivyoona, mwenye nyumba yake anataka miezi 6. Miezi 6 ukiweza miezi 12 ni wewe tu mfuko wako.
Miezi 4 au 5.
Miezi 4 naweza nikaongea naye kama unaweza ukawa na miezi 4 mimi naongea naye.
Sawa, maana mimi nina miezi 4, si unajua?
Na miezi 4. Basi
Na mazingira hapa yapoje? Si unaelewa?
Mazingira ya hapa changamoto zipo nyingi sana. Changamoto za hapa. Yaani changamoto za hapa bwana, kwanza zamu ya usafi. Yaani zamu ya usafi hapa wanasumbua sana. Yaani hapa kufagia mbinde mpaka mshikiane bakora. Ukienda chooni uko choo kimejaa. Advertise ya kwanza choo kimejaa. Pia hapa usiku hawalali. Yaani kama aliona kwenye hiki chumba unaweza kuingia wewe. Huyu alikuwa halali kabisa.
Sasa mimi naingiaje sasa humu ndugu yangu?
Usiku Akiamka asubuhi anaamka ana chale kwenye mwili, anaamka yani kama vile
Ai, si mambo ya chawe hayo.
Ndo maisha yetu hapo Uswahilini. Mimi nakwambia ukweli, ili ukikaa umekaa hii
Sasa hela yangu sasa nitakula tu yani. Nitakaa hata mwezi kweli.
Yaani ndio maana nakuchana, imagine usije kuniambia oh, nipeleka chaka kama madali nyingine. Mimi sipo hivyo. Mimi nakuchana kweli.
Mambo yenyewe ya usafi ndio naambia si nini.
Usumbufu.
Choo kimejaa. Sasa mtu anaendaje kujisaidia au kuoga?
Unaona hapa?
So naangalia mambo ya ajabu ajabu.
Unaona hapa kupo juu. Ila ikinyesha mvua hapa maji yanafika huko.
Ah. Basi Dalali.
Kama uko tayari umependa mazingira, lipia nikupe namba.
Sasa mimi nitalala ndani naogelea humu. Mimi nataka chumba kizuri nikikaa ile, si unajua? Na enjoy.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sasa nakaaje humu tena nakaa kwa wasiwasi?
Basi nikutafutie sehemu nyingine.
Ya, nitafutie sehemu nyingine bwana. Hapo wenyewe kwanza hapaeleweki.
Huyo ndio Dalali.